Mwonekano wa Wema Sepetu umeleta gumzo sana huko mtandaoni, huku wengine wakimfurahia na kumpongeza kwa sababu ni kitu ambacho wengi sana walikuwa wamekimiss. Unafahamu mashabiki wanapendaga kuona vitu tofauti tofauti kutoka kwa watu wao ambao wanawafuatilia. Na Wema Sepetu tangu aseme kwamba amekuwa si mtu wa kiki, si mtu wa show off, si mtu wa drama, sasa hivi ana focus zaidi kwenye kazi yake. Imekuwa ni jambo ambalo linasababisha wengi sana wamisi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa maphotoshoot, unafahamu, na photoshoot ndo watu wanazipenda kweli kweli. Lakini siku hizi jamani, labda kuwe na issue ya muhimu kweli kweli ndo inamfanya Wema Sepetu labda aji makeup, avae vizuri, aende kwenye hiyo issue ambayo itamfanya pia apige picha kwa siku hiyo. Lakini sio kwamba tu ataamua eti kama Faima ama nani huyu anaitwa Paula ama Hamisa Mobetto kwamba siku hiyo kwa ajili tu ya kufanya photoshoot kuwafurahisha mashabiki. Yani hiyo kitu sasa hivi Wema Sepetu hana kabisa. Kwa katika hiki ambacho amekifanya kupitia kwenye sherehe ya Nandy, basi ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana, huku wengine wakimdisi kutokana na kashepu kake kalivyo. Of course si kwamba ameonekana vibaya, ila tu ni kwamba watu wanamwambia kama ulikuwa unatamani kuwa na kashepu hivyo hivyo, kwa nini ulienda kujifanya vile ukabaki tu mifupa? Maana watu wanaendelea, kuna watu wengine ambao wameendelea kumdisi bana huyu Wema Sepetu na kumwambia kwamba amekondeana na kubaki mifupa tu na vitu vingine kama hivyo. Lakini katika nguo hizi ama katika muonekano huu ambao ameonekana nao kwenye sherehe ya Nandy, umesababisha wengi sana wazue maswali na kusema kwamba Wema Sepetu tayari ameshaanza kujikataa, kwa sababu kama ana feel proud na mwili wake kama ambavyo amekuwa akifeel proud vile, basi asingeweza kuweka kigodoro. Lakini pia ameonekana ni moja kati ya mastaa wa kike ambao wameonekana kupendeza kweli kweli usiku ule wa Nandy, kwa sababu tayari huko kuna mashindano, na kama nilivyokuambia, Nandy amepata bahati sherehe yake kuhudhuriwa na watu wengi kweli kweli. Yani hata mtu yule ambaye alikuwa ni mvivu kwenda kwenye masherehe ya wenzake tumemwona kwenye sherehe ya Nandy. Na Nandy amejitahidi kuwaalika watu wengi kadri yawezavyo, bila kujali huyu management gani, bila kujali huyu lebo gani, bila kujali huyu timu gani, ni rafiki yangu si rafiki yangu. Yani amejaribu kuwaalika wote kwa namna moja ama nyingine waweze kushuhudia. Ina maana kama hujaenda, yani ni wewe mwenyewe tu upende. Lakini vile vile Wema Sepetu unafahamu anatafsiriwa ni mtu ambaye huwa hahudhurii kwenye sherehe za wenzake, na wengi sana wamekuwa wakimsema kwamba sisi tunakuja kwenye zako alafu wewe hutokei kwenye zetu. Na hata kipindi kile kwenye sherehe ya Krish yule, I mean mtoto wa Irene Uwoya hakuweza kutokea, na matokeo yake kuna sherehe ya nani ya Petimani aliweza kumpeleka mbwa wake Manunu aweze kumwakilisha. Yaani anaweza akaalikwa alafu asiende na kuambia kazi nini. Watu wanamwambia na sisi tutakususia kwenye mambo yako. Unafahamu binadamu, yaani kwamba ukijifanya uko busy hadi kwenye mambo ya wenzako na wewe likija lako nao wanajifanya wako busy excuse kibao na kujikuta unakosa kabisa watu waku, yani wale watu wa kusherehekea na wewe. Kwa hiyo katika hili Wema Sepetu watu wamemwambia kwamba basi anachagua sehemu za kwenda. Mbona kuna sehemu anadiriki hata kumtuma Manunu? Hivi mimi nimekualika wewe Wema kweli umshonee sare mbwa wako Manunu umlete eti ndio ukimwona huyo ndio Wema? Ndio kisa nini? Ndio namuita mwanao manini? Kitu ambacho watu wengi sana ni sawa, Peti mwenyewe alifurahia, lakini kwa upande mwingine watu wamwambia ni dharau kubwa sana, anachagua sehemu za kwenda. Ila kwa Nandy ameonekana na kitu ambacho watu wamekidisi zaidi ni kutokana na muonekano wake huu ambao ameonekana kama amevaa kigodoro. Ni tofauti na vile ambavyo tumemzoea kumuona, ni tofauti na vile ambavyo tunamuonaga kwenye ule mwili wake wa sasa hivi. Watu wanasema ina maana Wema Sepetu amenenepa lini? Though amependeza kati ya listi ya watu ambao wameingia, yani kati ya watu mastaa ambao wameingia kwenye listi ya kupendeza, basi Wema Sepetu amewekwa. Kuna Irene Uwoya, kuna Aunty Ezekiel pamoja na huyu Zamaradi Mketema. Yani hao ndio walioonekana wamependeza zaidi. Though watu wote wamependeza, watu wote wamejitahidi kuvaa kiheshima. Kama Wema Sepetu nguo yake ni ya heshima kabisa. Ukija kwa Irene Uwoya, ukija kwa huyu Zamaradi, ukija kwa Aunty Ezekiel na watu wengine kadha wa kadha, mfano Faima na wengine ambao hatujaona, bila shaka wamependeza na walijipanga kweli kweli kutokea kivingine katika hii sherehe ya Nandy. Sasa inasemekana kwamba wao ndo waliongoza kupendeza kwenye sherehe ile katika muonekano huo hapo. Sasa Wema Sepetu watu wakasema jamani, Wema Sepetu kwa hiyo aliona yale makalio yake hayana thamani, akaamua aende akanunue vigodoro. Alafu unafahamu kwamba kuna baadhi ya nguo lazima zikusaliti kutokana na muonekano wako. Pengine unaweza kutamani kwamba nivae nguo kama ya Irene Uwoya vile.
Sasa haiwezi kukukaa kwa sababu yeye, yani wewe ni tofauti na Irene Uwoya kiumbo, unafahamu, kishepu. Yani kuna nguo ambayo itakukaa ukiwa umejazia jazia, lakini ukiwa hauna kitu haitokukaa. Unaweza ukadesign ukashona ukasema labda nitapendeza kama yule, matokeo yake unakuwa unavaa kama inakuwa kama mfuko. Kwa hiyo hata hivi Wema Sepetu amependa avae kitu kama hiko, lakini sio katika shepu yake ile. Akaona kabisa itanisaliti, ngoja kidogo nikaongeze. Na watu wanatafsiri kwamba kujiongeza ni kama unakosoa wewe mwenyewe hujipendi vile ambavyo ulivyo, kwa unakuwa unajipunguza ama unajiongeza ili mradi uweze kuwa na muonekano mzuri. Sasa watu wanamwambia Wema Sepetu, mbona sasa unazidi matatizo? Kile kule hakijaisha, bado kesi inaendelea wewe kupungua mpaka kufikia zile kilogramu ngapi, sijui 65 sijui ngapi. Wakati ulikuwa na muonekano mzuri ukivaa nguo inakupendeza. Sasa hivi ukivaa nguo jamani, tunatafuta paja liko wapi, tunatafuta track liko wapi, lakini hapo sasa hivi ameonekana amejazia kitu ambacho watu wanamwambia huenda ameumisi ule mwili wake mwingine, yani ule mwili wa mara ya kwanza, japo ule ulikuwa ni too much jamani, too much. Yani alikuwa amenenepa sana, sasa hivi amekonda sana. Ila ukijaribu kumwangalia katika muonekano huo ama katika vazi hilo la sherehe ya Nandy, unamwona namna ambavyo alivyojazia vizuri. Mtu anamwambia Wema, basi jitahidi uwe kama hapa, sababu ni kama kanenepa kidogo hivi, hatuelewi kama hadi kule kwenye boobs, kwenye upande wa maziwa pengine alibusti, lakini huku kwenye tumbo ni flat, afu ukiangalia kashipo kamekaa bulbul. Kwa hiyo watu wanasema hapa watu walikuwa, unajua wengi sana walikuwa wanatamani kumuona Wema Sepetu atatokeaje. Chikonda, maana amekuwa na muonekano fulani hivi kiasi cha kwamba hadi nguo nyingine akivaa watu wanaanza kumdisi. Sasa amechagua aina ya nguo ambayo imebidi aweze kuweka vitu vya kujazia vya ziada, wanaviita vigodoro. Ndo hapo ambapo watu wameanza kumsema. Yeye anasema kwa hiyo Wema aliona matrako yake hayana thamani akaamua anunue vigodoro. Hapo ndo akaanza kumdisi. Wengine wakasema jamani, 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 mbona Wema Sepetu amekuwa na hivi? Wengine wanasema mbona hamjamuita Chikonda kama ambavyo mmekuwa mkimuita, mmemwona kanenepa sasa hivi ndo mnaanza, yani mmemwona hapo kajazia. Unaona, wewe anasema Wema eti hadi Zama ana shepo. Yani anasema kwamba yani Wema kashepo kake kale. Kwa wengi sana wameweza wewe anasema Wema ndo kapendeza lakini shida ni shepo. Huyu mwingine hapa alicomment. Mwingine akasema sawa, wamependeza, hatujakataa, ila bi harusi tunayemjua ni Nandy au wengine ni mashindikana tu. Mwingine anasema sawa, Wema Sepetu ndo umeamua kwenda kumzidi kabisa bi harusi, sijapenda. Wengine wanasema kwamba Zamaradi ndiye aliyependeza zaidi. Wengine wanasema kwamba Irene Uwoya amewaka. Wengine wanasema Aunty Ezekiel. Wema wanamwambia amependeza, lakini kilichomfanya apendeze zaidi ni hiko kigodoro. Je, wewe? Huyu hapa akasema kwamba watu kama hawa ndio sio wa kuwaalika kwenye sherehe. Yaani sio wa kualika kwenye sherehe, maana wanadamu kushinda mwenye shughuli. Na ni kweli mastaa walijitahidi kweli kweli, na bila shaka walijipanga kuona kwamba wanatokea vizuri kwenye harusi hiyo ya kitajiri. Watu siku hizi wamekuwa wanachagua sehemu za kwenda na hadhi kiasi gani naenda ama ni vipi. Pengine Wema Sepetu amejiwekea kwenye zile birthday ama party za kawaida kawaida asitokee, ila kwenye vitu vya serious, vitu vya muhimu kama hivyo hapo harusi nini, bana, pengine anajua kabisa naye ndipo anapoelekea, asipofanya hivyo anaweza akasusiwa. Kwa kama mchango pengine Wema Sepetu amechangia, na vile vile ameweza kujiandaa kabisa katika siku ile kwenda kumpongeza Nandela Nandy na mambo mengine kama hayo. Je, wewe kwa upande wako ni nani ambaye alitokezea zaidi? Na iko kigodoro cha Wema Sepetu ambacho watu wanakidisi licha ya kwamba kimempendeza, lakini watu ni kama wanamwambia kwamba amejikataa hivi, yani kwamba kwa nini basi asingevaa nguo na mwili wake ule ule ili kuonyesha kwamba anajikubali vile ambavyo alivyo. Haijalishi amepungua sana, amekuwa mwembamba sana, nguo zinamkataa, lakini angetokea vile vile basi ingekuwa ni jambo la kheri, ila ameweka kigodoro ni kama anatuambia kwamba amemisi ile shepu lake la zamani. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.